Kanuni ya shetani, ukianza kufata maelekezo, ukianguka katika imani, ukamwacha Mungu, anaanza kukudai kafara.
Amen. Yes. Amen.
Nipe baba yako, nipe damu ya mama yako, nipe damu ya nani, watoto wako, nipe damu ya familia yako.
Kabisa kabisa. Yes. Hapo hapo. Sante Baba kwa neno. Sante Yesu. Yes.
Unaanza kutoa kafara.
Ni kweli kabisa.
Ukitoa kafara, yeye hana baraka, hana mbingu ya baraka.
Amen. Hana.
Anachofanya, anazuia upande huu,
Yes.
anahamisha baraka za upande huu, anakupa wewe.
Hapo hapo.
Ananyang'anya watu, anakupa wewe. Kwa kuna watu wanazuiwa, kuna watu anawaruhusu kama wameanguka na kumsujudia.
Yes. Yes. Amina.
Ndio maana kanuni ya Mungu ya kupata, lazima ujifunze kupoteza.
Hey. Yes. Amina. Makofi yako bado ni kidogo sana juu ya elimu mpya. Chapa chapa chapa. Yes.
Mtu yoyote anayetaka kufanikiwa lazima atumie kanuni hii.
Yes.
Ibrahimu aliishi miaka 25 bila kupata mtoto.
Yes. Yes. Yes.
Alipompata Isaka, Mungu akamfuata akamwambia, namtaka umtoe madhabahu.
Amina. Namtaka. Yes.
Miaka 25 nimetafuta mtoto sijapata.
Yes. Yes.
Leo unamwambia nimtoe, unasema nimtoe.
Yes. Hapo. Yes. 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 Yes.
Kapokea maarifa.
Yes.
Alivyompeleka mtoto madhabahuni,
Amina. Yes. Yes.
Mungu akatoa kondoo,
Asante Bwana Yesu.
naye akaongezewa.
Hey!
Kwa hiyo lazima upoteze ili ufanye nini? Upate.
Amina.
Kanisa tulilonalo leo ni Mungu alitoa.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee.
Asante Bwana. Yes.
Kwa hiyo alikuwa ni Kristo pekee alikuwa amebaki.
Amen. Amina.
Alivyompoteza, alipotoa, ndio amepata haya mavuno yote anayoyapata sasa.
Yes. Amina.
Kwa hiyo kanuni ya Mungu, lazima ujifunze kupoteza ili ufanye nini?
Hey!
Upate.
Nipate.
Asema utupe mkate wako juu ya maji, nawe utauona baada ya siku sio nyingi.
Yes. Yes.
Ukiweka mkate juu ya maji, maji yana tabia ya kufanyaje? Ya kuzunguka. Kuna siku utakurudia pale mahali
Amen. Tena, tena. Yes.
utakutana nao juu ya maji.
Amen. Yes.
Sema amina nzuri.
Amina.